إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na mfululizo wa mada zetu kwa kutaja ashratu saa, miongoni mwa alama za kiyama, kama tulivyogusia katika hutuba iliyopita ya kwamba ilmu ya saa, kujulikana kiyama, ni kitu ambacho ghaibun la ya'lamuhu illa Allah, ni kitu ambacho kimejificha, hakijui au hajui kujulikana kwa kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema yeye mwenyewe kwenye kitabu chake. Lakini tumetangulia kusema kiyama kipo, kwa maana sisi lazima tufe kisha tuelekee kwenye kiyama. Lakini pia nimesema kwamba kwa kuwepo kwake, lakini kuna alama mbalimbali ambazo zimetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na nyingine zimetajwa kwenye Qur'an. Nikaeleza kwamba hili jambo la kiyama hakuna yeyote ambaye mwenye kulifahamu, lam yattali ahad, hakuna yeyote mwenye kulichungulia au kulijua, la malakan muqarraban wala nabiyan mursala, si malaika aliye karibu na Allah wala mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepelekwa. Tukatoa ushahidi kwenye Qur'an. Allah tabarak wa taala anasema, yasalunaka anis saa ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghtatan. Watakuuliza wewe kuhusiana na kiyama, siku gani hicho kiyama kitakuwepo? Waambie elimu yake iko mbele ya Mola wangu, akikudhihiri ila akitodhihiri isipokuwa kwa wakati wake, Watu wa mbinguni na ardhi limekuwa zito jambo lilo, lakini la ta'tikum illa baghtatan, hakiji kiyama isipokuwa kinakuja kwa ghafla. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza kana kwamba wewe unakijua, lakini qul innama ilmuha inda Allah, waambie kwamba ilmu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawalijui hilo. Sasa miongoni mwa dalili za kiyama ambazo ni katika zile dalili kubwa kabisa ni kupatikana kiumbe anaitwa Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ni ndugu yetu pia, kwa sababu ametokamana na Adam na Hawa. Huyu Masihi Dajjal Mtume alayhi salatu wassalam amemuelezea katika hadithi nyingi sana, na kuna kauli nyingi za wanawachuoni kuhusiana na huyu Masihi Dajjal. Peke yake al-Imam Abu Abdullah al-Qurtubi ameeleza kauli zaidi ya 23 kueleza neno Masihi Dajjal. Lakini Masihi Dajjal, neno Masihi ni neno tunaweza kusema ni kwamba ni Jesus. Kuna Masihi ambaye Isa mwana wa Maryam, na kuna Masihi ad-Dajjal, mpakwa mafuta huyu ambaye kuna mkweli na kuna muongo. Ndio maana huyu akaitwa Masihu Dajjal, ad-Dalilu al-Kadhab, Masihi wa uongo ambaye kazi yake ni kuwapoteza watu. Lakini kuna Masihi Isa ibn Maryam, huyu ni Siddiq, yubrihu al-akmaha wal-abrasa wa yuhyi al-mauta biidhnillah. Huyu Isa mwana wa Maryam atakuwa kazi yake ni kuwasemesha wale ambao ni mabubu au watu wasiosikia. Kadhalika ataiuisha ardhi, atauisha waliokufa akawafufua, lakini kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu masihi mwingine sio masihi alhuda, sio masihi au sio Jesus wa kuwapeleka watu kwenye uongofu, bali yeye atadai kwamba yeye ni mtume mpaka kudai kwamba yeye ni Mungu. Na Mtume alayhi salatu wassalam amemuelezea katika hadithi mbalimbali, na ameitwa huyu, ameitwa Masihi, summiha Dajjal Masihan. Huyu ameitwa ni Masihi kwa sababu moja katika jicho lake mamsuha al-ain, jicho lake moja alioni vizuri, kama vile ilivyokuwepo katika sahihi al-Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna ad-dajjala mamsuhu al-ain, hakika Dajjal, kwa maana Masihi Dajjal, jicho lake moja alioni vizuri, jicho lake moja alioni vizuri. Kwa hiyo akija mumtambue mtu huyo. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Watukufu wa Islam, miongoni mwa dalili za kiyama ni kutokea mtu anayeitwa Masihu Dajjal, mpaka mafuta huu wa uongo al-kadhab. Watukufu wa Islam, haitoshi Ijumaa hii peke yake na Ijumaa nyingine, zinafaa Jumaa kadhaa tumuelezee kuhusiana na huyu Masihi Dajjal, kwa sababu ana sifa nyingi. Lahu sifatun kathir, ana sifa nyingi sana. Jaat al ahadith, Hadithi zimekuja kumuelezea mtu huyo na kuwatahadharisha watu na shari yake, ili atakapotokea waumini wapate kumjua. Fala yaqtaru bihi illa aljahil alladhi, hato ghurika na mtu huyo isipokuwa mtu jahil ambaye mwenye kufuata matamanio yake. Nas'alullah alafia, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya, au tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amani na mtu huyo. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametaja kwamba mtu huyu ni rajulun shab, ni kijana, ahmar, mwekundu, qasir, ni mfupi, jadu ras, nywele zake ni za maboga boga, ajla jabha, ana sura pana na mingineo mengi. Lakini katika hayo kwamba mamsuhul ain, jicho lake moja halioni vizuri. Sio kwamba ana jicho moja, ana majicho mawili, lakini moja alioni vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadith Ubada bin Samit, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna masiha ad-dajjal rajulun qasirun, hakika masihi dajjal ni mtu mfupi, jaadun, mwenye nywele za mabogaboga, a'waru, ana chongo, matmusul ain, jicho lake moja alioni vizuri, walaysa binati'ah, haliko dhahiri jicho lake moja. Fa in albasa alaykum, kiwa hamtutambua, fa'lamu anna rabbakum laysa bi'awar, jueni kwamba Mola wenu hana chongo. Yeye atadai mambo mbalimbali, kuna vitu tutaviona, lakini kuna vitu atapewa uwezo. Uwezo wake ni kuleta mvua, uwezo wake ni kukausha vitu, uwezo wake ni kuua mtu na kumuisha, alafu atadai kwamba yeye ni Mola. Kwa itakuwa ni mtu fitna sana, ni mtu mbaya sana, kama tutakavyoona katika baadhi ya hadithi huko mbele. Kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bainama ana naim, ilikuwa mimi siku moja ni mwenye kulala, atufu bilbait, nimeotesha kwamba natufu alkaaba. Fadhakara annahu raa Isa, akataja kwamba mtume alimuona Isa alayhi salatu wassalam. Thumma raa Dajjal, kisha akamwona Dajjal. Fawasafa, mtume akamsifu, faqala, akasema fa idha rajulun jasim, akamuona mtu mnene, ahmar ja'du ras, ambaye ana nywele za maboga boga, a'warul ain, jicho lake moja lina chongo. Masahaba wakasema, qalu hadha ad-dajjal, huyu ni Dajjal, aqrabu an-nas bihi shibhan ibn Qutun, amefanana sana mtu huyu na bwana mmoja anaitwa Ibn Qutun, rajulun min Khuzaa, ni mtu mmoja katika kabila la Khuzaa, ndio alifanana naye. Hadithi nyingine katika kipengele kingine, wengine wasema kimedhoofishwa, kwamba yule bwana alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, itadhuru mimi kufanana naye? Kwamba nimefanana naye, je, inanidhuru mimi? Mtume akasema la, innahu kafir wa anta muslim, yeye ni kafiri na wewe ni Muislamu. Na kutoka kwa Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa inna baina ainihi maktubun kafir, hakika kati ya majicho yake mawili kumeandikwa hapa kwamba huyo ni kafir. Kuna maandishi yameandikwa kwenye paja lake, kwa sababu paja lake ni pana, hatuwezi kuelewa pana kama ni mlango, kwa sababu ni kiumbe ambacho hatujakiona na ni kiumbe kikubwa sana, kimefungwa huko mashariki ya mbali, kimetiwa nyororo, kipo kishazaliwa. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi, as-sahih alladhi alayhi al-muhaqqiqun, iliyokuwa sahihi lile ambalo wanalo wenye kuhakiki mambo, Anna hadhihi alkitaba, kwa kwamba huku kuandikwa, ala dhahiriha, huko dhahiri yake, juu ya dhahiri yake, wa annaha kitabatun haqiqatun, kwa kwamba huko kuandikwa ni kule kuandikwa kwa hakika. Ja'alahu Allahu ayatan wa alamatan, Allah amejalia kuwa ni aya na ni alama. Min jumlati alalamat, katika zile jumla alama zake, alqati'ah, ambazo zimekuja kwa kukata kabisa, bikufrihi wa kidhbihi, kwa ukafiri wake na uongo wake, wa ibtalihi, na ubatilifu wake. Yadhharu Allahu ta'ala likulli muslim, Allah subhanahu wa ta'ala atalidhihirisha hilo kwa kila Muislamu, katibun wa ghairu katib, mwenye kusoma na asiyejua kusoma pia atadhihiri katika uso wake kumeandikwa mtu huyu kwamba ni kafir, Masihi Dajjal. Watukufu wa Islam, huyu bwana kwa haraka haraka atatoka katika sehemu za mashariki Khurasan, na atakuwa na Mayahudi kutoka sehemu za Iran, na atatembea ulimwengu mzima, atatembea ulimwengu mzima. Hapa pana kisa kidogo, lakini ni kirefu, ndio maana nikasema haitoshi kumzungumzia mtu huyu kwa dakika hizi chache. Kwa ufupi, sahaba mmoja akiitwa At-Tamimi Darimi, mwenye kupokea hadithi Ad-Dinu Nasiha, yeye alikwenda baharini na jahazi na wenzake. Lile jahazi likapata wimbi kali sana, akapotea baharini takriban mwezi, akaonekana. Basi akaenda mbele huko, akakuta daba nyama, ana nywele nyingi, hajulikani uso wake uko wapi wala kichogo chake kiko wapi. Wale masahaba wakamuuliza yule, wewe ni nani? Kwa ikhtisar, kwa ufupi, akasema mimi naitwa Al-Jassasa, mimi ni Jassasa. Je, sasa ni nani sasa? Wakasema nendeni pale mbele mkamuulize yule bwana. Kufika pale mbele wakamkuta huyo Masihi Dajjal ambaye amefungwa minyororo mikubwa, hawezi kutoka, amefungwa minyororo mizito huko mbali mashariki. Yani kiumbe hicho kipo katika dunia hii, lakini hakuna aliyefikia huko, kuonyesha bahari ni kitu kikubwa sana. Sisi tuko kwenye asilimia 25, kama wataalamu wanavyosema bahari ni asilimia 75. Kwa hiyo ulimwengu mzima unaotembea kwenda wapi, Amerika, kwenda Marekani, sehemu mbalimbali, na sehemu nyingine watu hawajafika huko, ni asilimia 25, lakini bahari ina asilimia 75. Kwa maana bahari ni kubwa kuliko ardhi tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuishi. Sasa huko kuna bwana mmoja mashariki huko kabisa ndani, kuna kiumbe kimefungiwa kinaitwa Masihi Dajjal. Wale masahaba wakaenda pale, wakina Tamimi Darimi, wakaenda wakamuuliza. Walipomuuliza na yeye akawauliza kuhusiana habari za nchi kavu, je, kuna mito? Akasema, wakamwambia ipo. Akasema yote hiyo itamalizika, kwa maana yote atakunywa akija, yote atainywa, ataimaliza. Je, kuna mitende? Kaambia yeye, akasema yote itapotea. Kwa maana Masihi Dajjal atakapokuja hakutokuwa na utandawazi tena, wala mambo teknolojia haya yatakufa kabisa. Watu tutarudi kwenye mambo ya mapanga. Hakuna silaha za moto, hakuna chochote, kwa sababu yeye kila kitu ataharibu. Sasa akawa wakamuuliza kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakamueleza. Nimesema hadithi hii ndefu katika Sahih Muslim, ina kurasa zaidi ya moja. Hadithi ndefu imeelezwa. Kawauliza kuhusu Mtume Muhammad, wao wakamwambia Mtume kadha kadha. Masihi Dajjal akasema amma dhalika khairun lahum an yuti'uhu, huyo ni bora kwenu nyinyi, mtuini na mumfate. Angalia Masihi Dajjal pia yeye anasema kwamba huyo kiumbe ni bora, mtuini tena mumfuate. Anawaambia wale masahaba takriban 10 waliopotea baharini. Watukufu wa Islam, Masihi Dajjal akasema wa inni Mukhbirun anni, mimi nitawapa habari mimi ni nani. Akasema inni ana almasih, mimi ndiyo Masih, wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruj, na mimi ninatarajia nakurubia kupewa idhini ya kutoka. Fa akhruja, na nitatoka. Fa asir, nitatembea. Fil ardhi, ardhi yote. Fala ad'u qaryatan, sitowacha kijiji chochote, yani vijiji vyote atafika, mpaka vya ndani, mpaka vijiji vya ndani vyote atafika. Fa asiru fil ardh, nitatembea katika ardhi. Fala ad'u qaryatan, sitowacha kijiji cha aina chochote. Sije ukajifungia huko ndani labda mazola hatofika. Qaryatan imekuja kwa nakira, kijiji cha aina chochote. Illa habatuha, isipokuwa mimi nitakanyaga. Fi 40 lailatan, kwa muda wa siku 40. Ghaira Makkata wa Taiba, isipokuwa Maka na Madina ndio siwezi kufika. Fahuma muharramatan, Maka na Madina ni haramu kwangu mimi, alayya, juu yangu mimi. Kitahuma, vyote viwili. Kullama aradtu an adkhula wahidatan minhuma, kila ninapotaka kuingia katika mji mmoja katika hiyo Maka na Madina, istaqbalni malakun biyadihi sayf, wanakuja malaika ambao mikononi mwao kuna panga, salta zenye kukata, yasudduni anha, ambao watakuwa wananizuia mimi. Hicho ni kiumbe cha ajabu kabisa, si kijitotototo, inaonekana ni mtu mkubwa sana, mpaka malaika ambao wenye nguvu, ghiladhun shidad, watatumia panga siku hiyo kwa ajili ya kumlinda huyu bwana Masihi Dajjal asiingie Maka na Madina. Wa inna ala kulli naqabin minha malaika, kwa sababu katika kila tundu ya Maka na Madina kutakuwa na malaika yahrusunaha, wanailinda Maka na Madina. Watukufu wa Islam, hili ni jambo zito, na ndiyo maana sisi tunatakikana tumuombe Allah tabarak wa taala tusikutane na hiki kiumbe, kwa sababu ukikutana naye ni lazima utakuwa mtu muovu, ni lazima utaangamia, kwa sababu huna chakula, njaa, anaweza akakuua, hakuna kivuli, hakuna maji, hakuna chochote, utaritadi. Leo kuna watu wanaritadi kwa sababu ya mikate, kwa sababu mtu kapoa dola 3,000, 4,000, au mwingine anaritadi kwa ajili ya mwanamke peke yake. Itakuwaje siku hiyo Masihi Dajjal atakapokuja? Wewe ni lazima utaritadi. Kwa hiyo ni kumuomba Allah tabarak wa taala kutuepusha na hiki kiumbe. Ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akatupa mwongozo kujikinga na huyu kiumbe, min fitnati al-Masih Dajjal. Akasema ni lazima at-ta'awudhu min al-fitan, kujikinga na fitna ya Masihi Dajjal. Ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa yale ambayo aliyepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yad'u fi salah, alikuwa akiomba katika sala, Allahumma, e Mola wangu wa haki, inni a'udhu bik, hakika mimi nataka hifadha kwako, min adhabi al-qabr, na adhabu al-qabri, wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na fitna ya masih ad-dajjal, min fitnati al-mahya wal mamat, na fitna ya uhai na kufa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba dua hiyo. Katika riwaya nyingine anasema Mtume alayhi salatu wassalam, katika riwaya ya Imam Muslim anasema idha tashahada ahadukum, mmoja atakapopiga tashahud katika sala, katika tashahudi ya mwisho, attahiyatu lillah, ukimaliza pale Mtume alayhi salatu wassalam anasema faliyasta'idh billah, takaifadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an arba'i, na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Mola wangu wa haki, nataka hifadha kwako wewe min adhabi jahannam, na adhabu ya moto, wa min fitnati almahya wal mamat, na fitna ya uhai na kufa, wa min fitnati almasih dajjal, Na fitna ya Masihi Dajjal. Mwanadamu siku zote unatakikana katika swala yako, na mmoja katika salaf alimuamrisha mwanawe arudie swala, arudie atahiyat, kwa sababu ameacha dua hii. Kwa kila Muislamu katika tahiyatu yake ni lazima aombe dua hii, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiiomba dua hii kwa kumwambia Allah tabaraka wa taala amkinge na adhabu ya moto na amkinge na Masihi Dajjal. Watukufu wa Islam, katika mambo ambayo yatatuweza sisi kujikinga na Masihi Dajjal ni kuhifadhi ayati min suratul Kahf, aya katika suratul Kahf ima 10 na kuendelea, au kila siku ya Ijumaa ni lazima usome suratul Kahf. Ni sunna Muislamu kusoma sura hii kila siku ya Ijumaa, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi, lakini pia vile vile kushikamana na Uislamu sahihi. Watukufu wa Islam, habari za Masihi Dajjal si habari za kitoto. Ukisoma habari zake ni habari ndefu. Ukisoma katika shuruh za vitabu vya hadithi na vitabu vya historia kuna habari ndefu kuhusiana na huyu kiumbe Masihi Dajjal. Watukufu wa Islam, msomeni sana mpate kuelewa utukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kiyama ni kutokea huyu bwana anayeitwa Al-Masihu Dajjal, Jesus muongo, mtu ambaye mwenye kuwapoteza watu waumini Waislamu na kuwaingiza katika nini? Katika upotovu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.